Madini.com.
Si mlemle.
Picha linaanza.
Picha linaanza na leo tunamaliza. Good news kwamba finally unaweza ukamalizia hii alafu ukazirudia zote ambazo zinapatikana YouTube kuanzia sehemu ya kwanza hadi mwisho, na nadhani utaelewa zaidi hata kama umeifuatilia, kwa sababu ni kitu fulani hivi uweze kukielewa kwa kusikiliza mara moja. Picha linaendelea na mkali wa hizi kazi Razi Mtamaduni.
Siku 25 kabla ya tukio, Hamas waliachia video inaonyesha wapiganaji wake wakifanya mazoezi makali ya kijeshi, na yalikuwa na fence na ramani za nyumba kama kempu za Israeli. Ukicheki hiyo video ni kama movie, yani ina shot hadi za drone, close up na kadhalika. Kifupi, ilirekodiwa kwa ajili ya propaganda. Hiyo ilikuwa dalili moja, wakaipuuzia. Pili, intelijensia ya Misri ambao kwa sasa ni washikaji wa Israeli waliipigia ofisi ya waziri mkuu wa Israeli kuambia wauni wa Hamas wanaandaa kitu kama supu ya maparachichi, yani mabomu, lakini hili nalo likapuuzwa. Siku 6 kabla ya tukio, mshauri wa waziri wa ulinzi wa Israeli alisikika akisema Hamas ipo kwenye level ya kupotea kabisa. Siku 3 kabla ya tukio, Misri wakapiga tena simu kuionya ofisi ya Netanyahu kwamba wajameni, yajayo hayasisimui. Kwa mujibu wa maafisa wa Misri, wanasema Netanyahu alikuwa busy na operation ya West Bank. Kilipoumana, Ankari Netanyahu akasema sikupokea simu yoyote. Mzamzaa ukatumbua usaa. Ni saa 12:30 asubuhi siku ya tukio. Droni ndogo iliyobeba maparachichi ya kurekebisha tabia, BAKITA wanaita vilipuzi, inaruka kutoka somewhere in Gaza ikielekea eneo ambalo lilielekezwa. Ilikuwa vita ya AI. Yes, droni hii ikafika hadi ulipo mnara wa internet na simu unapowezesha shughuli zote za teknolojia kwenye ukuta wa Gaza, ikadondosha vilipuzi. Droni ikaenda hadi kwenye observation tower, ule mnara wa mlinzi ambao umefungwa bunduki inayoongozwa kwa AI, yani ina shuti yenyewe, nayo ikadondoshewa vilipuzi. Kwisha habari. Droni ikaenda kwenye vifaru vilivyokuwa karibu vya Israeli, ikagawa zawadi ya vilipuzi. Ladies and gentlemen, ulinzi wa teknolojia ya mabilioni ya dolari hadi hapa ulikuwa offline ndani ya muda mfupi. True story based on vilipuzi events. Wakaibuka askari wa miamvuli wale wanaopitaga juu ya fence wakiwa na mijegeje na kushoot yeyote aliyekuwa kwenye ukuta huo na maeneo ya jirani. Then wakafuata wapiganaji wa Hamas, walikuwa na mabulldozer ya kuchonga barabara, mixa mijegeje, na ukisikia paa eneo hili ujue imekukosa, ila sio kwa muda mrefu sana itakupata. Waliingia kwenye border security na walikuta askari wengi bado walikuwa vitandani na kuwaua wote na kuendelea kusonga mbele hadi Israeli walipojipanga na kuanza kufight back. Wapiganaji 1500 wa Hamas waliuawa, lakini viongozi waliibuka na kusema hatimaye wamefanikiwa kuonyesha Israeli kwamba si mali kitu. It's about time. Uwezo wa kuingia na kufanya lolote upo na sio walivyokuwa wanajidanganya. Hamas walisema specific walikasirishwa na kinachoendelea kwa masetra wa West Bank na kitendo cha waziri wa ulinzi Ankari Ben kujimwambafai msikitini Al-Aqsa. Ndio maana wakaita Operation Al-Aqsa Flood. Kando na hayo, kuna dili lilikuwa linaendelea kati ya USA, Israel na Saudi Arabia. Dalali kati yao ni USA ambaye anataka Saudia itangaze kuitambua Israel kama taifa. Kwenye interviews na Rick Media kuhusu mgogoro huu iliyotrendi kufikia namba 1 kwenye YouTube Tanzania, Grayson alizungumzia dili hili kiundani.
Saudi Arabia ndio baba wa ulimwengu wa Kiarabu.
Kiarabu.
Akisema ndio, maana yake yeyote unayesema no hautakuwa na maana. Juzi kulikuwa kuna hiyo deal ambayo ni kati ya Saudi Arabia, walikuwa wameamua kwamba watakubali kuitambua Israel kama nchi endapo Marekani itawasaidia baadhi ya vitu. Na moja hivyo vitu, kwanza kuna issue ya nuclear. Unajua Saudi Arabia sasa hivi ina move kutoka kwenye kutegemea mafuta. Dunia ina move. Ukifuatilia madini.com utaelewa vitu tunavyoviongea vyote, sababu tumevigusa kwenye ni vitu vidogo vidogo. Kwa mfano Saudi Arabia na vitu vyake nini, inaingia kwenye nchi ya utalii.
Nchi zote za Uarabuni zinakuwa hivyo by the way. And then wanataka sasa kuleta ile, kuna issue ya nuclear, umeme wa nuclear unahitajika. Teknolojia ya nuclear kufanya deal ukifanya na Marekani inakuwa ni salama zaidi.
Okay.
Yes. Kwa hiyo wameingia mkataba Marekani wa provide hivyo pamoja na silaha ambazo zitawasaidia pia kuwa taifa kubwa, kwa sababu unavyojimove kubwa unahitaji silaha. So kuna huo mkataba ambao una deals nyingi ambao Saudi Arabia imesema tunahitaji hii ili tuitambue Israel kama nchi. Kwa hiyo Israel ina lobby hiyo deal kupitia Marekani kwamba Marekani wapeni hawa mabwana ili watutambue. Umeelewa? Kwa sababu kuna vitu vingi wanavipata pale. Sasa huo deal imeenda muda mrefu sana. Juzi ilikuwa inataka kuingiwa rasmi. Ndio maana hao jamaa inasemekana wamepiga hili dude kwa sababu Saudi Arabia sasa hivi kwa mazingira yalipo walijua wakiwapiga. Kwa hiyo watu wanashangaa eti jamaa hawakujua kwamba watu wakipiga Israel watarudisha. Wanajua Israel ina nguvu. Wameshajua tukiwapigaga wanarudisha nini. Kwa hiyo walitaka kuwapiga ili mfanye kitu ambacho mtavunja haki za binadamu, kitu ambacho itakuwa ni ngumu nchi yoyote duniani kuthubutu kusimama kusema kwamba tunawatambua kama taifa.
Tutawatoa kwenye agenda.
So ukiangalia hii situation kutoka Israel side utagundua wao walihitaji taifa. Hata kama umezaliwa Palestina but mmeshapitia mauaji ya miaka mingi hadi mkabaki wachache na wamekuja wenzenu wanataka kuanzisha taifa lenu hapo mlipo. Of course mtaungwa mkono hizo harakati hata kimya kimya. So ndivyo kulienda. Nadhani umeelewa sasa kwamba Wayahudi na Waarabu walikuwa pale miaka yote. Yaani hakuna kipindi hawajawahi kuishi pamoja. Lakini wa kwanza kufika pale ni Wayahudi, ila walibaki wachache kwa sababu za kuhamahama ambazo nimekuelezea mwanzo mwisho. Ndio maana ilifika mahali UN wakaamua kwa sababu hawawezi kuishi pamoja kama jamii tofauti ndani ya nchi moja, bora tugawe hii nchi ziwe tawala mbili tofauti. Waarabu wakagoma, Wayahudi wakakubali.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Tunajifunza pia kuna tofauti ya terminologies hizi. Territory, eneo tawala, na nation, yani taifa. Tunaposema territory tunamaanisha pia state au country, kwa Kiswahili nchi. Lakini tunaposema nation, taifa, tunamaanisha identity, yani utambulisho wa watu kuanzia utamaduni wao, jamii, mila na desturi, imani, lugha na kadhalika. Kwa hiyo bila taifa huwezi kutengeneza nchi, lakini bila nchi taifa linaweza kuwepo. Wayahudi wamethibitisha hili throughout mapito yao yote ya bahati bukuku waliopitia.
Waraka ulioandikwa Wayahudi wauawe.
Utaifa ndo kitu ambacho walikikosa wote waliopita licha ya ukubwa wao, tukianzia na Waashuru aka wa Syria, Mesopotamian Civilization 5000 BC mpaka 530 BC waliyeyuka. Waajemi aka Persian Civilization 560 mpaka 330 walikuwa na Cyrus the Great na Darius wakayeyuka. Egypt Civilization walikuwa na mafarao, lakini siku hizi tumebaki na mapyramid na michoro ya makumbusho na of course na Mohamed Salah. Then wakaja Wagiriki, tukamsikia Alexander the Great, Plato, Socrates, lakini imebaki story kama Rich Mavoko. Wakaja wakubwa wao Warumi aka Roma Empire, then Ottoman Empire, na wote leo ni hadithi za Alikiba na Mamuga. Hata ukicheki Afrika tulikuwa na himaya maarufu na kubwa sana, milki ya Kush, ukipenda Kush Empire, ilitawala Sudani ya sasa, sehemu kubwa ya Misri ya kusini na sehemu za Ethiopia. Leo haipo. Milki ya Aksum aka Aksum Empire. Tulikuwa matajiri pia, falme za Ghana, Mali na Songhai. Hizi ni falme tatu tofauti za magharibi mwa Afrika ambazo zilikuwa zikitawala sehemu za Sahara na Sahel. Mali Empire chini ya kiongozi wake walimuita Mansa au Mfalme Musa. Ilikuwa moja ya falme matajiri zaidi yenye nguvu zaidi katika historia ya Afrika. By the way, tajiri namba moja duniani kwa sasa bado hajafikia utajiri aliokuwa nao Mansa Musa. Ufalme ya Zimbabwe na nyinginezo. Sijasahau Buganda Kingdom kwa Afrika Mashariki. Zote hazikutoboa kama watu wa moja. Leo hii kuna vinchi 54 vinavyojiita Afrika na havina sauti duniani. Ukienda Amerika Kusini kuna Inca Civilization, Maya Civilization na wengineo ambao wamebaki story. Wayahudi pekee wamebaki kama taifa lisilo na nchi, wakati empire zilikuwa nchi bila taifa. Ni vizuri kuielewa tofauti hii ya the country yani nchi, na nation, yani taifa. Kwamba taifa ni utambulisho ambao utaubeba miaka na miaka, lakini nchi ni eneo la kijiografia ambalo unaweza kulipoteza au likakupoteza anytime. Wakati tunautazama mgogoro huu wa Mashariki ya Kati, ni vema badala ya kuchagua upande wa wapi utetee, tujiulize, je, tunafanya vya kutosha kuulinda utaifa wetu? Tunaijua nchi yetu ni Tanzania. Je, tunajua utaifa wetu? I mean, nini kinatufanya tunakuwa taifa? I hope nimekupa cha kutafakari na ulichotegemea, na bila shaka kujibu maswali mengi inavyowezekana kwa wewe ambaye ulitamani kujua historia ya Mashariki ya Kati na uhusiano wake na tulipo. Unaweza kuirudia tena hii episode kuelewa vipengele muhimu vingine. Imeandaliwa na Grayson Gideon. Hii sauti ni ya Razi Mtamaduni. Kwenye Instagram ni Razi_Mtamaduni.
Oya, niambie.
Tulikuahidi taarifa na maarifa.
Yes, of course, nipo madini.com. Okay.